Kama kumbukumbu itakuwa sawa sawa, ana goli la 7 sasa hivi.
La 8.
La 8 ukiachia assist. Ni moja ambayo talent kubwa sana imekuja katika nchi hii. Kwa hiyo tuwapongeze sana viongozi wa Simba, tuna watu makini kuona namna ambavyo ufalme wa Simba unarejea. Moja, ufalme wa Simba kurejea maana yake lazima uchukue mataji kwenye nchi yako. Kwa hiyo mipango iliyokuwepo, aina ya wachezaji tuliokuwa nao, spirit ya wachezaji wanaopambana, mimi naamini kwamba mwaka huu ufalme wa Simba utarejea na makombe utakwenda kuchukua.
Wanasema huwapigi tobo.
Hatuna mchezaji wa kupiga kanzu na tobo. Kaa hivyo kusubiri utasubiri sana. Sina mchezaji nje ya 18 anachukua, anatani, anaweka.
Anaiweka.
Hatari.
Tuhesabu magoli. Wewe hesabu tobo, mimi nahesabu magoli.
Yes.
Bwana, wanasema vilio vimekuwa vingi, mechi zao mkono umekuwa mwingi.
Ubaya na bado waambie watalia sana.
Bwela.
Na bado waambie watalia sana.
Tukawaambia akina nani sasa?
Shehe ameniambia vilio vimekuwa vingi. Nimemwambia ubaya
Bwela.
na bado vilio vitakuwa vingi sana.
Na wanasema wanaandika nguvu gemu yako tarehe 24 na Azam. Piga pangua unadondosha.
Inshallah mimi naamini kwamba tuendelee kuvuta subira tu wana Simba. Muda utafika, wakati utaongea. Waswahili wanasema wakati saini wakati wa Mungu, lakini waandishi wa habari msiturushe kwenye hii ngazi ambayo sisi tumekusudia kuipanda. Tunachojua ngazi ikipandwa kutoka kwenye hatua ya kwanza na kwenda hatua ya pili. Msitupeleke tarehe 24, bado tuna mechi tarehe 19 na Namungo. Mbona mnatupeleka kwa tarehe 24 hapa tusahau? She, waambie Namungo tunakwenda. Tunahitaji point 3 kuendelea kwa kileleni.
Kule kuna mwaneno Mgunda.
Hakuna cha mwana shehe. Juzi sisi tumetoka Suruhu, kuna mwanetu kule Amri Saidi Stam. Sisi hatutegemei mwana, sisi hatutegemei baba, sisi tunategemea performance yetu ya kwenda kuchukua point 3 kwenye pitch.
Mnyama hana udugu.
Nendeni mkawaambie zile miskolu walikuwa wanazipiga jana, walikuwa wanawaambia watu watawasajili. Wakati wa usajili shehe bado umefungwa.
Umeshafungwa.
Nyinyi mnapiga kila siku goalkeeper tutakusajili. Sio wakati wa usajili. Wache tucheze mpira dakika 90 ziseme kwenye pichi.
Kwa watu walikuwa wanapiga simu.
Wewe una habari hiyo shehe?
Mimi
Au ndo wale wale futi kafuti kafuti na futi kafuti kafuti?
Hata keki haikulika.
Kisugu, kuna mtu mmoja nimemkuta anasikitika sana. Amesema amekusikia unasema Simba hii isifananishwe na timu yoyote ligi kuu.
Ni kweli, ni kweli.
Kisugu. Kumbe kauli umesema kweli.
Nimesema awali tulivyokwenda kwenye mashindano ya kimataifa mwaka jana tumekwenda na timu ngapi? 4. Timu zilizobaki ngapi? Moja, nayo ndio Simba Sports. Ali, mimi katika wasemaji na wakubali Ali Kamwe namkubali. Ali Kamwe aliambia dunia kwamba Simba kichaka walichodaia kimebaki, walichodai kimebaki kimoja, kwa sababu Simba wanajidai ubora wao kwa sababu nafasi ya 7. Tunakwenda kukata ule msitu, tunakwenda kukaa nafasi ya ngapi? Ya 5. Kwanza ubora wetu waandishi wa habari sisi Ali Kamwe anaujua kwamba sisi bora. Kichaka hajakikata. Maana kabla kichaka hajakikata, sisi tunaendelea kuwa
Bora.
Juu.
Kwa hiyo huyo anaosema sisi tunajidai yuko sawa sawa, na tutaendelea kujidai kwa ubora wa kikosi chetu.
Na msifananishwe na mtu.
Nani unafanya naye katika nchi?
Bwana.
Timu 16 sasa hivi kileleni yuko nani?
Unaongea kibabe sana sasa.
Ngoja, timu 16 kileleni yuko nani?
Yuko mnyama.
Sasa wewe unataka kumfaisha na nani mnyama?
Zipo timu zinapambana hapa.
Sisi Wazalamo. Kuna nyimbo moja nasema hata akiwa mdogo baba ni baba. Tuko sisi juu shehe kileleni. Ukiwa na ugonjwa wa pumu pale huwezi kukaa, kuna baridi.
Bwana. Watu wameshindwa siku moja tu.
Wanaumwa.
Siku moja kazi imewashinda.
Ukiwa na ugonjwa wa pumu huwezi kukaa kileleni shehe, baridi.
Wanaumwa.
Shehe, kila ukikaa pale unatetemeka pumu.
Bwana Kisugu, Kisugu. Wataziona hizi.
Nenda kawaambia hakuna jambo jema ulilofanya kama kuchukua jina la Ladack Chasambi kuandika kwenye jezi zao. Amewasaidia sana jezi zao kuuzwa, bila hivyo zingedolola. Huwezi ukaeka jezi ya Ladack Chasambi na Aziz Ki, mtu akanunua Aziz Ki huyo atakuwa chizi.
Kwa nini?
Kisugu. Bwana tema mate chini Kisugu.
Kwa nini?
Uwezo ukafananisha ubora wa Chasambi na Azizi, uwezo ukafananisha ubora wa Chasambi na Chama, uwezo ukafananisha ubora wa Chasambi na Pacome. Na ndio maana baada ya kugundua jezi zao haziuziki, wakatafuta namna ya kuziuza. Tutaziuzaje? Wakachukua jina la Chasambi wakaweka nyuma pale, hawakuuza.
Mpaka mwanachama cha Sambi amesajiliwa.
Kwa hiyo bwana Kisugu anakuambia hata keki haijalika kwa sababu ya Chasambi.
Mpaka mwanachama.
Wamempa tabu tu Masabwile kusafisha viti kule. Keki imeandikwa miaka 90, imefanyaje?
Haijalika.
Asante, mimi niwashukuru sana waandishi wa habari na niseme kwa dhati kabisa kwa moyo wangu niwapongeze sana. Mnafanya kazi nzuri, mnatupa support sana Simba, mnaipa support mpira wa nchi. Kikubwa niendelee kuombea dua. Lakini moja tunaosie, msimame katika maadili ya uandishi wa habari. Nyeupe mkaseme nyeupe na nyekundu mkaseme Nyekundu. Nendeni mkawaambie Watanzania wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Simba inacheza mpira wa kisasa na inaongoza ligi.
Interview ya mwalimu Young Africans Miloi alisema wapinzani wajiandae, yeye ni kushambulia muda wote, sio kupata sare.
Mimi nimwambie kocha wa Young Africans kwa kauli yake ambayo amesema. Anaposema kauli yake ni kushambulia, unapofukuza mwizi funga mlango. Mechi yake ya kwanza ikampalia kule Mbweni. Wanipata vizuri, kamfukuza nani? Kashindwa, si ndio? Maana yake na yeye ana kazi ya kufanya. Siku zote ukiona kocha anaongea sana, safari yake fupi kwenye timu. Kocha anayeongea sana, safari yake fupi sana. Ni aheri uwe muongo kama Simba. Simba wao wanasema wajenga kikosi kama jambo lao kinyele kinyele. Unashangaa wanakuja kuchukua ubingwa hapa. Ile story ya kusema wanajenga timu inakuja kupotea. Sasa ni heri uje kimbinu kisaikolojia kuliko kuja kujisanua hata mechi ya kwanza hujacheza. Haiwezekani. Asipoangalia atafukuzwa mapema huyu kocha. Sijui kama Pasaka atafika naye. Kwa hali ninayoiona, tuombe dua.
Shomari Kapombe, assist mbili.
Yeah. Kapombe ni beki namba 2 Tanzania ambaye hakuna wa kumzidi. Nilishawahi kusema mapema kwamba hata Simba, uongozi wa Simba umeshindwa kutafuta mbadala wake. Mbadala wake ambaye amekuja Simba kajifunga, si ndio? Unakuja kuona kwamba Shomari Salum Kapombe ni beki namba 2 ambaye kwenye level ya Tanzania hakuna beki wa kumfikia mpaka dakika hii. Na umri wako umekwenda, lakini anachokionyesha ni kitu bora. Ya siwezi kumshushia heshima hata kidogo. Amekuwa na kiwango bora sana katika miaka yote ambayo yuko Simba Sports Club.
Mbio za ubingwa.
Mbio za ubingwa ni tamu, na moja kati ya kitu bora ambacho tunachokiona msimu huu ni kuona kwamba kuna mpishano mdogo sana. Yaani ukijichanganya wenzako wamekaa. Naweza nikasema ni msimu wa kwanza ambao kwenye kizazi cha miaka 2000 kila mmoja anaona, yani Simba na Yanga zinapishana kwa masaa kileleni. Maana yake ushindani au mbio za ubingwa ni tamu msimu huu. Huenda zikaamuliwa watakapokutana wao kwa wao. Lakini kama ikiendelea hivi kwa Young Africans kucheza kama wamelala Sinza, sitaki kesi baadaye. Kama ikiendelea hivi Yanga anacheza na hangover zile, ni kama ametoka kumwagilia moyo. Watakapokutana timu ambazo zina intensity ya maana kukaza kweli, inawezekana Simba ikachukua ubingwa. Amini ninachokwambia. Kama Yanga ikiendelea na style hii, vinginevyo wabadilike. Amini ninachokwambia.
Kwenye nini wabadilike Young Africans?
Ninachoweza kukisema kwa Young Africans kubadilika ni kuacha hiki ambacho wanacho kwa hivi sasa. Cha kwanza ni kuwafanya wachezaji kuwa pamoja katika muda wote. Simba sitaki kuamini kwamba kuna magari ya wachezaji wa Simba hapa. Hapana, si ndio? Lakini kitendo cha wachezaji wa Young Africans kukutana siku moja kabla ya game itakuja kuwa cost. Kipindi ambacho Young Africans wanaupiga mwingi, si ndio? Hawa wanashinda Evic Town kula kule, bendi zinakwenda kule. Si ndio? Wakaburudike huko kwa stoke huko. Wakija Kinondoni Sinza ndo haya ninayoyaona kwa hivi sasa. Wananipata ninachosema? Kwa wakiacha haya wanaweza kurudi na fomu yao ya ubora wa hali ya juu. Lakini vinginevyo watakuwa wanacheza kama mtu ambaye amepata ajali anataka kuondoka duniani. Yes.
Sasa hii Clement Mzize kuondoka Young Africans.
Kwa mimi ninachokiona Clement Mzize amekuwa na ubora, sikatai, lakini bado amekuwa na homa za vipindi. Ni mchezaji mzuri lakini sio mchezaji bora. Yes.
Maliza na chochote.
Yeah, nachotaka kusema ni kwamba isifike wakati inapotokea timu fulani inashinda mnaanza kulalamika marefa, si ndio? Haya mambo ni ya kiuni, tuyaache. Watu wacheze mpira. Kila timu kwa vile ambavyo imewekeza iamini kabisa kupata pointi 3 namna gani ambavyo wanaweza wakazipata, lakini sio visingizio vingine kama hivi.